Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady.
Okay.
Ya Zari the Boss Lady bwana, anaona hapa siku ya jana nadhani walikuwa bado Nigeria, eh?
Okay. Yeah, nice, but watakuwa bado.
Hadi sasa hivi wako kule. Siku ya jana bwana walikuwa wanaizindua rasmi reality show yao.
Okay.
Unaona bwana, hapa walikuwa kwenye party tofauti tofauti, akiwa Zari pamoja na marafiki zake wanaenjoy maisha. Naona bwana hizi video ambazo pia Zari the Boss Lady kaweza kuziposti, Mange Kimambi ameweza kuzikosoa sana, anasema kwamba Zari bwana, hili wowowo lake liko juu juu mpaka kama linataka kupaa.
Shepu limekaa ovyo au ni nguo?
Au nani ndio shape lake kwa sasa hivi?
Hata mimi nimeangalia kwa nyuma ile kama vile kuna kajitu fulani hivi kameongezeka hivi. Nikaona kama au itakuwa ni nguo labda.
Ila Zari, unajua Zari yani kama wembamba alafu yani nyuma pakajaa.
Hatari. Anajivunia.
Yaani kiasi kwamba yani huyu kulala chale hawezi eti. Hiyo itakuwa ni kazi eti.
Kwa nini? Kwa nini?
Si hapa hivi ili oh, yani itakuwa kama lina binwa juu.
Sasa kwani akilala chali anafanya yani yule ataumia?
Huyu analala, anatakiwa alale kiupande upande.
Vyote vyote tu.
Mkimbavu mbavu.
Vyote vyote tu analala.
Sasa.
Ila kashapendeza.
Shape lipo kubwa.
Kashawaka vizuri sana sasa hivi. Yuko poa. Mwanamke fulani ambaye ni mzuri. Na shape asili, afu na nguo asili anazovaa zinakuwa ni zile nguo ambazo zinaendana na shape, yani unajua unakuwa kwenye kiuno pamekatika, alafu ma hips kama yote, yani mdada fulani mzuri sana. Semondi hapa alifeli jamani kwa kweli. Ngeshina unajua Zari kama vile hana miaka ya 41.
Kipindi kile alifaulu kwa sababu ile shape limekuja tu mwaka 2022.
Manake si angekuja hata angejitengeneza tu mpaka sasa hivi, yani manake anaendelea kuja upgrade. Anaendelea kujitengeneza kuwa mpya zaidi kila siku, kila itwayo leo. Kwa hiyo lazima Mondi amezee mate akimwona Zari anazidi kuwa wa moto zaidi. Sasa mwanamke huyu jamani siku hizi ni hatari. Ana makusudi huyu siku hizi ubinti. Yuko poa sana ise. Utafikia na miaka hiyo 41. Utafikiri ni kadogo.
Haya bwana. So jamani, tuangalie hapa video sasa ambazo Zari the Boss Lady bwana akaweza kuzi posti akiwa yeye pamoja na marafiki zake, lakini vile vile akiwa kama anachukua chukua hivi photoshoot, mambo ya photoshoot na ni au sio?
The only filter.
Give me that.
Yes, sir.
See.
Fabulous.
One woman I enjoy.
Power. I enjoy her too. Look at her, how sexy. I'm killing her. She's jealous. See, more cut
You guys, is this young African and famous already?
Yeah.
Nice. I love you. Can I get smiles, please?
Yeah.
Guys, They're gorgeous.
Sorry, me. This is my queen.
This is my gorgeous.
Finally made it to Lagos.
Yes.
Finally.
Hi guys, I'm with Nadia.
Yes. I'm
Oh, they're gorgeous. We all know her. I love you, baby.
I love you too.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza kuona sasa hapo Zari alivyo mrembo. Nadhani hapo wote wengine wanamuonea wivu shape lile.
Kwa nini? Kila mtu ana mwili wake.
Wanammezea mate.
Kila mtu ana mwili wake. Kuna watu wengine ambao hawapendi kuwa na mwili wa hivyo. Kuna Kuna mtu anapenda kuwa na mwili wa kawaida. Kwamba wote wanapenda kuwa na mashepu. Wanawake wote, yani wote sasa ingekuwa hamna. Ndio maana kina Wema walichoka mambo kama hayo akaenda kupunguza. Kwa kuna watu ambao hawapendi kuwa na mwili wa hivyo, kuwa na shape la hivyo. Sasa unafikia hapo sasa, hapana, huu ni mzigo. Kuna watu ambao yani kuna kila aina ya binadamu yani. Kwa sababu mwanamke mwenyewe kuta watu wanapenda kuwa na mashape, lakini mimi kwa kweli huu mwili siupendi.
Ndio maana sasa jana Mange Kimambi anasema hivi kule kwenye match.com kwenye kutafuta wanaume kule wa kizungu.
Okay.
Anasema cha msingi weka picha ambayo ina yani ni picha kali lakini iwe ni wewe.
Ni wewe. Sawa?
Kama ni nyama nyama wapo watakao kupenda na nyama nyama zako.
Nyama zako. Na usiweke picha ya miaka 10 iliyopita kipindi labda ulikuwa mwili fulani, alafu siku kuja kukutana na mshikaji ushabadilika. Yeye amependa ile picha aliyoiona kule, alafu anakuja kukutana na wewe una mwili mzito, kilo 20 zaidi ya jinsi ulivyomtumia ile picha aliyoiona. Kwa hata kupiga chini, hata msosi hata kununulia. Na hicho kitu kama kile. Sasa maana yake
Kwa manake msemo wako sasa kwamba kuna wanawake kumbe pia hawapendi mashepo makubwa eti.
ya wengi sana yani kila mtu anafurahia, mimi mwili hivi, anaona mwili ni mzigo.
Lakini tunasema kwamba eti Wema sijui baada ya kujipunguza ndo. Wanasema eti Wema baada ya kujipunguza ndo wanaume wote tu wakakimbia. Kwa wanaume wengi wanaonekana wanawake wanapenda mashepo.
Huenda kwa sasa hivi unaweza kusema alishakimbia, hana mwanaume.
Watu wanasema.
Lakini sasa ni siri yake hiyo. Ukuta naye kuna watu ambao tunapenda mili ya hivyo. Ukuta kwa kabisa nikipata kama Wema Sepetu mimi miaka ni jinsi kalivyo yani, nikiwa afu natembea nako mtaani yani wajisikia amani, anasema da se chombo kamisi fulani hivi. Kuna wengine pia sio kwamba mimi siwezi kutembea na mwanamke mwembamba hivyo. Sasa mimi siwezi. Lakini kuna watu ambao wanalilia kupata mwanamke kama Wema Sepetu. Kwa hiyo sidhani kama kwamba aliishiwa wanaume, labda tuseme tu alibadilisha system ya maisha yeye mwenyewe akaamua kuishi maisha mengine tofauti na ile ambayo alikuwa tumeshamzoea siku zote. Wema Sepetu akawa ni mtu, alikuwa ni mtu ambaye tunamuona kwenye mapati manini, alibadilisha maisha yake. Ni Wema Sepetu in short yamebadilika karibia yote. Humuoni kwenye ma event tofauti tofauti, humuoni hata kwenye mialiko ya marafiki zake anaalikwa lakini hatokei.
Sio nali hela labda.
Nini? Kwamba anakosea. Sasa umepewa kwa mfano, umepewa mwaliko, Wema atakuwepo lakini asitokee. Sasa pale kuna hela. Pale si ni kawaida tu, anaenda tu bure nini fresh unakula.
Utoi hata hela. Watu walikuwa wamesha kuzoea zamani, ukiingia Wema Sepetu lazima hali ya hewa ichafuke.
Sasa uchumi unabadilika pia na watu na majukumu mengi pia yanakuwa yametuandama. Kwa hiyo unajikuta hatuwezi kuishi maisha yale yale ya siku zote. Na siku zinavyozidi kwenda maisha pia yanabadilika, majukumu tunaongezewa.
Ya zamani.
Zamani ulikuwa ni kijana single tu, ukipata 5,000 unalala hata wiki nzima unaendelea, lakini baadaye unakuja siku unahitaji upate shilingi 10,000 kila siku, lakini mambo yazidi kuwa mengi. Kwa hiyo unakuta Wema Sepetu zamani alikuwa anatumia lafu kwa sababu pia majukumu labda alikuwa nao, hana majukumu mengi, lakini sasa labda ameongezeka, labda na ujenzi ana nini. You never know, wanasema Waswahili, Waingereza.
Kweli kabisa. So jamani, ndo hivyo kwa wale jamani ambao bado hamjaona hiyo reality show ya Zari the Boss Lady, Diamond Platnumz na wengine wengi kutoka katika bara hili la Afrika mastaa. Ngoma tayari iko Netflix. Jamaa mmoja jana akanichekesha akasema kwamba Zari the Boss Lady, I can't wait kuiona reality show yenu kwenye DSTV. Kwa kama ndo wewe labda ni miongoni mwa watu ambao mnasubiria irushwe DSTV, mwingine Azam TV.
Wewe sasa DSTV, wengine Azam TV. Basi mtasubiri sana, mnasubiri treni ya poti. Itakuwa ni changamoto sana kuiona.
Sasa iko Netflix, nadhani pia tumeshakuletea baadhi ya vionjo ambavyo watu tayari wameshaanza kuvisambaza kwenye mitandao ya kijamii na nini. Zari the Boss Lady alipokuwa akizungumza na Diamond Platnumz, kwa kweli ni reality show fulani hivi ambayo ni nzuri kali hivyo yani. Ila sasa watu wanasema kwamba mbona mle kidogo yani Zari the Boss Lady ametokea ni kama mama fulani hivi ambaye kidogo age imeenda.
Kubwa. Hapo unajua kwa labda hajajitengeneza ni aje. Alafu ile si najua ni ukweli. Hizi zingine zinakuwaga ni fake detail.
Kwamba wanasema ni no editing.
Kama ni sisi mnajua kazi yetu. Sisi tunapea duniani, lakini sisi huwa hatutaki mnaweza kutupangia kwamba sawa hapa tengeneza basi.
Kwa sababu hata manguo ulioko unaona wanayavaa.
Ni ya kazi kazi.
Yani
Mamsuti ya Mondi, yani koti hapa hadi sijui wapi.
makubwa. Zari mwenyewe yani Haya bwana, lakini ndio hivyo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.